Mambo vipi mtazamaji na mwana michezo mwenzangu, hii ni Spoga TV na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Nimepata bahati Spoga TV bwana, kwa mara ya kwanza mwaka 2026 kupata baraka ya kuzungumza na nyota ambaye ametoka kwenye timu ya taifa, kikosi ambacho kimecheza AFCON kule nchini Morocco na kufanikiwa kutinga hatua ya 16 bora kwa mara ya kwanza kwenye historia ya Tanzania, Alphonce Mabula Msanga. Lakini nipo pia na mtangazaji wa kabumbu na kutoka shirika la utangazaji Tanzania kwa maana TBC, Nazareth Upete. Yeye atatupitisha kwenye mambo ya kiufundi, maanake ametangaza hii michuano na anaendelea kutangaza namna ambavyo ameiangalia performance ya timu yetu kiujumla, lakini akiangalia performance ya kijana ambaye amefanikiwa kucheza dakika nyingi katika eneo la kiungo, maanake katika michezo yote nadhani amecheza dakika 90 kasoro mchezo mmoja ambao alitoka na Uganda dakika za 80 80 huko. Alphonce, mambo vipi mtaalamu?
Sana ndio.
Kama kawa?
Kama kawa.
Uko fresh kabisa?
Fresh kabisa.
Ah bwana, rangi ya Morocco haidanganyi.
Ah, kwa nini?
Eh?
Ah, kawaida.
Mmebadilika sana wanangu.
Kidogo tu.
Au sio bwana? Upete vipi?
Alhamdulillah.
Kwema?
Mwamba kala wali wa Ikulu bwana.
Bwana, hebu niambie mechi ambayo timu za taifa hizi ambazo zilikuwa zikicheza tumefanikiwa katika ile hatua ya makundi, maanake tulikuwa katika michezo yote tumebahatika kupata magoli. Niambie goli ambalo ulikuwa umelisimulia mwenyewe likakusisimua, yaani baadaye ukikaa unasema yes, nilifanya wanda.
La mwanzo nafikiri la Fei Toto dhidi ya Tunisia. Crack moment. Afa on the time anafunga nilitoka kusema kama mwaka 2019 au 20 alifunga rebound on the spot. Nasema ndio muda ambao Novatus anaachia ile pass, nafikiri ilikuwa kwa Msuva, Msuva naigonga tena narudi kwa Nova.
Yaani ulikuwa unawakumbusha watu kabla goli halijarudi.
Yes. Yes, on the spot likafungwa, afa alipiga kirungu.
Moment inatokea.
Sasa mkojana akipiga kirungu kwangu mi shangwe. Lakini pia kuna goli la Mohamed Salah la jana dhidi ya Cote d'Ivoire. Nafikiri ilikuwa goli jingine ambalo lilinichukua sana kwa sababu at the moment Cote d'Ivoire ndio walikuwa wanashambulia zaidi, na muda wote unavyoona kama Cote d'Ivoire ndo anaenda kupata goli ya kusawazisha, it's at that time Misri walikuwa wanafanya kwenda kwa attack na kufunga, so that was desperate moment.
Ndio.
Yeah, lakini na kabla hata hatujaenda mbali, mimi namshukuru sana Alphonce. Unajua bahati mbaya sana watu wengi huwa wanasema oh, unaandika sana wachezaji wa Arabuni, oh, whatever. Wengi sana huwa wanasema hivyo, lakini mimi napenda sana, siandiki sana wachezaji wengi wa Bongo kwa sababu nazungumza nao. Mtu ambaye nina direct access ya kuzungumza naye mara nyingi, sioni sababu ya kumwandika kwa sababu Alphonce yeye ni shahidi. Mimi nilisha kumwandikia makavu mara nyingi, tunamwambia Alphonce, hivi sivyo, hivi ndivyo, hivi sivyo. Sasa haina maana tena nimeshazungumza naye alafu nije niandike tena huku. Hata kama ni kumpongeza nitaandika mara moja moja sana, kwa sababu muda mwingi mimi na contact naye. So ili kuepusha ile conflict of interest, sioni sababu ya kuja kuandika kwenye page yangu like Alphonce na hichi na hichi na hichi na hichi na hichi na hichi. Mara nyingi nikiandika labda kuna kitu ambacho nimekiona ambacho ni kipi ambacho kilikuwa sio kitu zoeleka. So that is always what is happening. Na utakumbuka hata mara ya mwanzo nilikuwa na, mimi nakwambia Isa Dede, tunaweza tukaja tukafanya wonders kwenye AFCON. Licha ya kwamba tulikuwa kwenye kundi gumu sana, gumu mno. Najua unaweza ukachukulia lile kundi kama rahisi ama ukachukulia Stars kama ilikuwa timu ya kawaida, lakini ukitazama Nigeria performance yao baada ya pale, ukitazama performance ya Morocco dhidi yetu na dhidi ya watu wengine, you must say it was exceptional. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana wapiganaji wetu the way walivyopambana mpaka mwisho, lakini mwanangu Alphonce, kwa sababu tunazungumza sana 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 na kila siku, wakati mwingine nampigia usiku usiku mkubwa sana, hajawahi kuacha kurespond, so shout out kwake.
Ndio. Alphonce bwana, kwanza pongezi sana kwa kiwango bora sana. Unajua unakofanya kitu kizuri, wanasema kizuri kinajiuza, na bila shaka Comment za watu wengi umeona juu yako, juu ya performance yako umefanya. Nataka nisikie kutoka kwako, unajisikiaje baada ya kupewa dakika nyingi na kocha Miguel Gamondi kwenye michezo mingi, almost michezo yote ukicheza kwa dakika nyingi 90. Kasoro mchezo mmoja nadhani na Uganda ulikuja ulitoka. Sio kitu chepesi.
Kwa Morocco ndio nilitoka.
Na Morocco na ulitoka kipindi cha pili. Manake sio kitu cha kawaida. Kwanza unajisikiaje kocha kuweza kukuamini, lakini performance ambayo umeionyesha watu wengi wameridhishwa nayo na imewashangaza watu wengi. Binafsi nilikutazama kipindi cha nyuma ukiwa unacheza namba 2, na hapo hapo unipe tena uliweza kuswitch kuja mpaka kwenye kiungo cha ukabaji na ukawa unacheza kwenye kiwango hichi.
Ndio. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mashindano ya AFCON tumemaliza salama, tumeweza kurejea nchini salama. Wapo kidogo ambao majeruhi, lakini sasa hivi wako vizuri, wanaendelea vizuri na afya nzuri. Kama unavyojua AFCON ni mashindano magumu na ni mashindano makubwa. Kupitia mashindano pia ni platform kubwa kuonekana zaidi duniani. Kwa hiyo kwangu napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pia kwa ni ndoto yangu kucheza mashindano hayo, maana kipindi niko mdogo nilikuwa napenda sana kuyatazama hayo mashindano. Kwangu mimi nadhani ni juhudi na mwalimu ameona kile ambacho ninacho na kile ambacho nimeiofa team, naweza kuiofa team, ndio maana akanipa dakika nyingi na kuweza kufanya vizuri kwa ajili ya kuitetea nchi yangu na kufanikisha kutengeneza historia yangu kwa mara ya kwanza kucheza AFCON na Tanzania kwenda hatua ya 16 bora. Nadhani historia kubwa sana kwa ajili ya nchi na kwangu mimi binafsi mwenyewe kama mchezaji.
Tena hapo kwa kazia bana Alphonce, kuna kipindi tulikuwa tunazungumza akawa ananiambia, mwanangu, sijui lini nitaitwa national team. Alishawahi kuniuliza hilo swali. Nikamwambia take it easy. Na mimi sikuwahi kupost kitu chochote kuhusu Alphonce. Licha ya kwamba nilikuwa najua kwamba jamaa anatamani sana kucheza national team, kuitwa national team na nini. Lakini sikuwahi kuandika kitu chochote kwa sababu nilikuwa namwambia tu relax, muda wako utafika tu, muda wako utafika, muda wako utafika. Na muda umefika sasa hivi. Hakuna mwenye doubt. Sijui kama atakumbuka, lakini alishawahi kuniambia mara nyingi sana, akaniambia, mwanangu, mimi kila nikijiangalia hivi naona naweza nikaipambania Stars, naweza nikaipambania Stars. At the time sikuwahi kuandika kwamba huyu anataka kucheza national team or whatever. Nikawa namwambia tu just be professional. Be professional kwa sababu itafika muda ambao watu wataona. Wewe huchezi gizani, unajua utafika tu muda kila mtu ataona, ata realize, na ukipata nafasi itumie. Alivyoitwa for the first time, nafikiri ilikuwa mechi na Kuwait, kitu kama hicho.
White, baada ya kurejea, maana tulikuwa nishaitwa baada ya kurejea tena.
Yes. Sasa ile mechi na Kuwait hatukuzungumza sana, ila nakumbuka nilimwomba tu anitumia clips fulani fulani hivi. Na mimi nikawa naziangalia tu kwa matumizi yangu binafsi, ambako kuna sehemu nilikuwa nafanyia analysis, nikawa nazipeleka zile. Nikawa nimefanya analysis kubwa sana kuhusiana na Alphonce na hivyo na hivyo na hivyo. Hata yeye hakuwahi kuona. Sijawahi kumwambia kama nilizitumia wapi na ilikuwaje. Lakini kuna mtu mmoja pale, kuna siku aliniuliza kuhusu Alphonce. Akaniambia ni mchezaji wa aina gani? Nikawa nimemuomba ushahidi na nini, nikamtumia yule mtu, ndio ikawa na yeye ameanza kumfuatilia. Na juzi tu baada ya mechi ya Tunisia, Ali Maaloul alikuwa anazungumza zungumza hapa, wakati napiga naye story nikawa namwambia Stars vipi? Ananiambia wamekuwa sana, wamebadilika. Kuna yule kiungo wenu anahema dakika zote, nakwambia. Na nikutumia hadi ile kombo.
Aliniambia. Ndiye alinitumia.
Akaniambia anahema dakika zote.
Na nane mrudie vizuri mchezo.
Ali Maaloul. Ali Maaloul ni mshindi wa ligi ya mabingwa barani Afrika mara 4 akiwa na Al Ahly, lakini pia ni miongoni mwa wachezaji wa kigeni wachache waliodumu Ahly kwa muda mrefu. Mchezaji amedumu miaka 9 Al Ahly akitokea Tunisia. Alafu amefunga zaidi ya magoli 53 akiwa beki wa kushoto, assist 85. Sio mchezaji wa kawaida kwenye mechi kama 350. So
Comment hiyo baada ya kukutana naye na mechi ya Tunisia au ndio.
mechi ile ya Tunisia juzi ya AFCON, baada ya mechi ile nikawa namuuliza uncle, huwa namuita uncle. Akawa ananiambia, Stars wameimarika sana. Afu yule dogo aliyotufunga sasa hivi kakua. Nikamzungumzia Fei. Kakua sana, lakini kuna yule kiungo wenu anakaba muda wote. Anakimbia yani kama anataka kutoa roho. Yes, bwana. Huyu ni mtu yule kombe nimuonesha. So ilikuwa ni kwangu, nilikuwa proud sana, nikasema yes, kila mtu.
Unaposikia comment kama hiyo kutoka kwa beki mwenye experience ya kutosha, klabu kubwa kama Al Ahly, akiwa na uzoefu wa kutosha, anacheza taifa la mpira ambalo limetangulia kama Tunisia, Akaweza kuona na kile ambacho watu wengi walikiona, manake wanasema kwenye ile michuano ni mchezaji ambaye wa Kitanzania umekaba sana, ulikuwa unajitoa sana, ulicheza kwa juhudi, na bila shaka mwalimu alikuwa anahitaji kitu kama hicho. Wewe kwanza unajisikiaje? Na nataka nifahamu pia ulikuwa unajiambia nini, kwa sababu ukiangalia structure ya kundi letu tuna Nigeria, tuna Tunisia, tuna Mganda. Ulikuwa unajiambia nini, lakini umejisikiaje performance ambayo umeitoa nyota kama hao wakubwa kuweza kukubali na kuona kile kitu kikubwa ambacho umekifanya?
Ukisikia comment kama hizo, wachezaji wakubwa kwanza ni faraja, na pia ni deni, maana wewe mchezaji mkubwa ni kama amekuamini. Kwa hiyo inabidi uzidi kufanya mara mbili zaidi ya, na huwezi jua huenda tena kesho, kesho kutwa anazidi kukufuatilia. Maana pia kama ameweza kukaa ameongea na Upete kuhusu mimi, na zilikuwa zimeshapita takriban siku ya mbili nadhani, ndio baadaye akamrudia akamwambia kuhusu mimi, inaonekana bado ni mtu ambaye ana kumbukumbu nzuri. Na pia yule ni legend kama kusema, mshindi mara nyingi sana na Al Ahly, na amecheza sana katika hiyo klabu. Al Ahly ni klabu kubwa Afrika, kila mtu anaijua. Na amefanya makubwa. Imagine beki namba 2 kwa namba 3.
Namba 3.
Namba 3 amefunga magoli zaidi ya 50. Oh, magoli mengi sana. Na ni mchezaji mkubwa mwenyewe namfuatilia. Kwangu nimejisikia vizuri na ni kitu kizuri kwangu.
Ndio.
Ndio.
Tupe experience yako. Mwalimu anaandaa mpango kazi, tunaenda kuanza na Nigeria. Ilikuwaje? Maanake unasikia, unajua sisi Watanzania tuna ile tunakuza vitu au tuna kama uoga fulani, Chukwueze mara sijui Osimhen, Iwobi, yani umeelewa, tukitaja yale majina na mtu akija huku, wewe hatuwezi, tunakula 5. Lakini tunaenda ukiangalia performance yetu na timu nyingine Nigeria kama juzi anawapiga watu tu na mpira mwingi tofauti na sisi, yani tunaonekana tunabishana nao. Ilivyokuja na Morocco watu wakasema mama tunakula 9, lakini tunakuja kuzima mpaka dakika ya mwisho inabidi watudhulumu, tunasema kabisa kila mtu ambavyo aliweza.
Kwangu cha kwanza mimi nilijipa confidence mwenyewe, maana ukizingatia sasa hivi na cheza ligi ya Azerbaijan, na ligi ya Azerbaijan ni ligi nzuri, ina wachezaji wengi wanatoka Portugal, Italy, Serie A. Kama unavyomjua Vincent Aboubakar sasa hivi yuko kwetu tunacheza naye. Kuna Makarabagi tunacheza nao, wanacheza Champions League, wanacheza na Chelsea, wanacheza na timu kubwa. Kwa hiyo mimi nilijipa confidence zaidi kama Qarabag nimecheza nao na nimecheza vizuri. Baada ya game mashabiki wao wote wakakubali, wakanipigia makofi. Inamaanisha nina kitu. Kwa hiyo kikubwa zaidi nifanya mazoezi kwa bidii, nikijua haya AFCON ni mashindano makubwa, endapo nitakapopata nafasi ili niweze kuandika legacy yangu. Na kweli nimejituma katika kiwanja cha mazoezi, mazoezi yangu binafsi, mazoezi ya timu. Nimepata nafasi na pia nimeonyesha kila kitu nilicho nacho kwa kujituma. Nadhani Watanzania wote wameona, na kama wanavyozungumza sasa hivi kila Mtanzania amenipokea vizuri na kuniamini kwangu ni jambo kubwa na faraja, na pia ni deni kwangu kwa kuwa tayari watu washaona na kitu hiki, inabidi niendelee kufanya consistency ile ile au nizidi kwenda pia juu zaidi niweze kuimprove zaidi na zaidi.
Mimi na swali kwa Upete. Upete bwana, wewe unatangaza hii michuano, lakini ni mtu ambaye una network kubwa kwenye soka la Afrika. Mimi naongea na wewe mara nyingi, kuna vitu unanipa vingine tunakuwa tunaandika sisi, japokuwa mwenyewe viandiki, lakini tunakuwa navyo faida. Na ulinipenyezea penyezea bwana. Kwenye baada ya michuano hii inaonekana odi odi zishaanza watu kukuuliza baadhi ya nyota. Uliniambia baadhi ya nyota lakini ikiwemo na Alphonce. Nataka nifahamu kwa namna ambavyo agent nyingi zimeanza kuulizia wachezaji wetu, ikiwemo na Alphonce uliniambia. Zipoje?
Bana, mimi natamani sana hii kitu sikutaka kuizungumza mbele ya Alphonce, lakini kwa sababu umesha nibana hapa, nitakuonesha mtu mmoja tu. Huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa. Umeona huyu jamaa? I need a good striker, si ndio? Huyu jamaa mimi nimeshamtengenezea wachezaji wengi. Huyu sasa usimtaje jina. So maana alikuwa ananiuliza kuhusu huyu mchezaji.
Wacha tumtaje tu, kumtaja kwa sababu kamuulizia tu. Niruhusu.
Kamuulizia
Bwana ni Clemence Mzize.
huyu jamaa. Mimi ashaniomba madili ya wachezaji wengi sana. Na kuna wengine ambao mpaka leo kuna wachezaji wa Afrika Kaskazini unaona mimi na chat nao sana. Wewe unafahamu vizuri sana tu.
Ndiyo.
Kwa sababu mimi ndo niliongea hayo madili. Though siwezi kaa nikasema huyu ilikuwaje hivi na hivi na hivi na hivi. Mara nyingi nimechagua tu Wao wenyewe ndio watasema, na wengine wao wanasema, wengine wao wasema. Lakini sitaki kusema sana kuhusiana na Alphonce kwa sababu yupo hapa, anafahamu anakotakiwa kwenda, lakini tayari kuna watu karibu watatu wameshaniulizia kuhusiana na upatikanaji wa Alphonce. Na bahati nzuri mimi nilikuwa nasema tu na management yake. Mimi sio wakala wala sio msimamizi wa mchezaji hata mmoja, lakini pale panapowezekana mimi kutoa ushirikiano lazima nitatoa tu, kwa sababu si watu baadhi wananiamini, wanaona kwamba naweza nikawa msaada kwao. Sasa kwa nini mbanie na kuna timu moja ya Ufaransa ilimchukua mchezaji mmoja wa Afrika Kaskazini, na hata juzi usiku wakati ndege ile imetumwa kule, yule jamaa alikuwa ananiulizia wachezaji wawili, Alphonce pamoja na Miroshi. Lakini nikawa namwambia Miroshi yupo huko huko nani Uturuki. Ana kama nakumbuka vizuri anacheza kwa mkopo tu kule nchini Uturuki kama nakumbuka vizuri. Nikamwambia details za Alphonce akazichukua, na kuna huyo mwingine tayari alishachukua mpaka video akawa anaongeza nani hivyo vitu. Kwa hiyo ni swala la sasa yeye na management yake watakapopewa ofa yao kutathmini kwa ukubwa wao, lakini ni timu kubwa ambazo zinamtafuta kwa sababu kama timu ipo Ufaransa, kuwepo tu Ufaransa ni profile kubwa. Kucheza Ligue 1 ni profile kubwa. Kucheza UEFA Europa League na UEFA Conference League ni profile ambayo haina mashaka hata kidogo. Kwa hiyo sijui yeye mwenyewe atakavyozipokea ofa, kwa sababu mimi siwezi kumpangia aende wapi. Mimi naweza nikamshauri tu kwamba bana, kwa hivi ilivyo na hivi, kwa nini usiwasikilize hao? Lakini sina maamuzi yoyote kwenye maamuzi yake binafsi.
Ndio.
Na sio huyo tu, hata issue ya Faisal, bahati nzuri msimamizi wa Faisal namfahamu, niliwapa contact zao za Faisal wale ambao walikuwa wanahitaji na msimamizi wao, so sijui wataishiaje huko. Mimi ambacho wanakisimamia ni kwamba mtu kama amehitaji ushirikiano nitampa 100%. Nitamwambia tu mchezaji kwamba bwana, kuna mtu huyu nampa haya mawasiliano, na mchezaji mwingine huyu hapa na yeye mwenyewe nilimwambia kabisa, bwana, unaifahamu hii timu? Akaniambia sifahamu vizuri sana. Nikamwambia bwana, mimi nawapa,
Bwana, matunda ya AFCON hiyo.
nikamwambia mimi nawapa,
Naambiwa kuna wachezaji mpaka walikimbia hotelini, wamekimbia maagent. Takupa hiyo kupitia Spoga.
kuna mmoja huyu sasa usimtaje, lakini umeona unaifuatilia timu ya Esperance?
Ah, simtaji.
Pana, okay. Nikamwambia wameniomba sana mawasiliano, naomba niwape mzungumze nao pamoja na management yao.
Sawa, sawa, hamna shida.
Huyu jamaa pia
Mchezaji mkubwa sana wa Tanzania.
nikamwambia bwana, wana Wydad kutaka sio jambo dogo, kwa sababu Wydad nilikuwa nafahamu. Zamalek mimi nimekaa nao tarehe 22, tarehe 21 mwezi wa pili mwaka jana, wakawa wanamtaka huyo jamaa na walituma mpaka ofa rasmi, sijajua waliishia wapi, lakini pia
Ofa ya Zamalek tunaikumbuka?
sijui
Nawauliza watu wa Spoga wanajua.
lakini okay.
Wanaunganishaga doti hapo.
Lakini pia kuna mchezaji mwingine ambaye juzi juzi kati tu hapo natoka kuna timu inaitwa El Akhdoud ya Saudi Arabia, ile ndio alikuwepo Aliou Dieng msimu uliopita. Kuna mtu alikuwa anamuulizia na yupo hapo Kariakoo. Kwa hiyo kuna Jason Fuentes, nakupa Jason Fuentes, anatakiwa sana tu sana tu, sijui anatakiwa huku juu kaskazini, na anatakiwa na mid table team of course, sio timu ya kwanza, lakini kuna timu ambayo anatakiwa nayo nchini Algeria pamoja na nchini Libya.
Wapi anatakiwa?
Sijajua kama wamepeleka ofa rasmi Azam, lakini nilijaribu tu kueleza kile ambacho nakijua kuhusu wachezaji.
Nakuja kwako Upete. Alphonce, umesikia hapo, maanake Upete nazungumza naye sana, ni mtu ambaye sisi kama wanahabari tunapata watu ambao vyanzo vile vyenye network. Ofa nyingi wachezaji wetu wamepata, wachezaji wengi sana nasikia baada ya pale hotelini, siwezi kumtaja ni nani alikuwa ananiambia, lakini wachezaji wengi, agent wengi wamekuja pale kuzungumza. Miongoni mwa wachezaji ambao ofa nyingi zimemiminika, nataka nisikie kutoka kwako, management yako ishapokea ofa, ikiwemo moja hiyo ambayo imeindicate wazi kabisa Nazareth Upete dili la kwenda Ufaransa, na kama ikitokea unaweza kuzima Ufaransa?
Kabisa kabisa. Mimi niko tayari sasa hivi kucheza ligi yoyote Ulaya, katika ligi kubwa Na pia ni ndoto yangu kucheza katika hizo ligi kubwa tano bora. Kwa hiyo binafsi kila kitu kama Upete alivyosema hapa kipo kwenye management yangu. Kama kitu kitakuwa kipo wazi basi jambo litafanyika. Nadhani ni swala la muda tu kujua kitu gani kitakuja kifanyike.
Ndio.
Ndio.
Kuna picha moja hivi ambayo bahati mbaya simu yangu ndio inatumika kushuti, lakini ningeweza kukuonyesha. Ina machali 2019 uko wewe Pascal Msindo, Maurice Abraham, Kevin John. Hiyo hapo, hilo depo la 2019 AFCON ambayo ilichezeka hapa Dar es Salaam. Lakini pia pale naiongezea nyingine, kuna depo la watu ambao walicheza AFCON 17 kwa maana Jobu, Kevin Nashon, namuona Kibabage. Unapoona kitu kama kile unakumbuka nini? Moment gani ambayo unakumbuka, lakini kitu gani ambacho unaweza kusema watu kuaminiwa kucheza katika tangu wadogo, yani kutoka kwenye misingi sahihi tangu wadogo. Leo hii tunaona wachezaji wengi mmecheza AFCON, manake ni mmetoka katika under 17, under 20 na kufika hiyo hapa Upete. Yeah.
Bwana yeye.
Huyo hapa. Hapo unacheza namba 2 hapo.
Master, hii picha ina trend sana hii.
Picha na trend.
Huyo hapa
Alafu sasa hujui mimi ni kiungo tokea zamani.
Marasta.
Wewe ndio hujui.
Mimi mechi nyingi ambazo nilibahatika kuangalia ni kuona unachezeshwa fullback.
Wewe umeniona kwenye under 17. Mimi kabla ya kuja under 17 timu ya taifa nilikuwa mimi midfield. Nilikuwa midfield, bahati mbaya alikuwa namba 2, alikuwa anapata injury. Ndajua. Sasa kwa ikabidi nipate video kucheza kule Kimpose na karudisha nicheza kule. Sasa kucheza kule nimecheza kwenye ndio ilikuwa kwenye AFCON hiyo.
Na mechi mimi zote nilizokuangalia bahati mbaya ndio ulikuwa namba 2.
Baada ya hapo nimerudi kucheza Alliance ligi kuu, nimecheza midfield pale pale. Ndio baada ya kutoka nimeenda Serbia nimecheza midfield vile vile. Serbia Azerbaijan nimecheza midfield.
Ndio.
Ndio, yani hiyo ilitokea tu, na pia mimi naweza kucheza nafasi yoyote.
Ndio.
Mimi kazi yangu mpira, mwalimu alipoona naweza kutumika, natumikia.
Unakuwa na hiyo picha moment gani unaikumbuka?
Hiyo picha nakumbuka vitu vingi sana, maana wote hawa ni ndugu zangu, tumekuwa nao pamoja, na pia nadhani matunda mazuri ya mwendelezo mzuri na kazi nzuri nadhani nafanya na shirikisho. Unaweza kuona under 17 ya kina Jobu, wengi wao tupo nao, na sisi ya kwetu tupo pamoja na mablaza waliotangulia. Na nadhani ni mchanganyiko mzuri wa timu ya taifa, maana ukihusisha damu changa pia na wenye uzoefu mkubwa ambao wameshatangulia tayari. Na nadhani ni jambo zuri na jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli. Ndio.
Ndio.
Tena bwana, sio mbaya kitusanua. Jezi namba 8 kule uliomba au ilikuwaje?
Jezi namba 8 alinipa wenyewe. Kulingana nilienda ilikuwa nusu msimu ule. Nimemaliza nusu msimu nifunga goli 4 zile. Goli 4 baada ya msimu unaokuja mimi nimekutana tu jezi yangu tayari imeshapintwa, maana kule jezi sidhani kama wanaomba. Ni watu wenyewe ndo wanakaa wana arrange market manager. Mimi naweza nikaikuta jezi yangu, kwa hiyo ni jezi ambayo nimepewa. Nadhani waliona kitu nilichokifanya ndani ya nusu msimu wa kwanza ambao nilienda, na ndio maana wakaamua kunipa hiyo.
Ndio.
Ndio ile jezi haivaliwa na bwege.
Ndio. Angalia na bwege kaka.
Jezi namba 8. Huiokoti babu.
Lazima uwe technician.
Ile huiokoti
Bwana, mimi nataka uniambie mechi ya Morocco. Nataka mimi napendaga hivi vitu. Vile visa na matukio ndani ya dakika 90. Unajua kuna moment ambayo mchezaji mnaweza mkatofautiana kauli, mnaweza kwenye battle tu ile nini, wewe utaniambia nini zile. Kitu gani ambacho unaweza kushare na sisi tuweze kujifunza, au vijana wadogo ambao wanatazama mechi ile ilikuwa kali sana, namna ambavyo mlibishana muda wote, mlikuwa mnavuja jasho, especially wewe umekimbia kilomita nyingi sana, umegongana, nadhani ulipata kadi ile.
Nipata kadi.
Na tuambie pale pale kwenye ile mechi bwana, kuna muda fulani ulionekana ukijibizana na Noussair Mazraoui. Mlikuwa mnazungumza nini? Manchester na Bongo.
Najua mpira ni vita kama wanasema ndani ya uwanja dakika 90, lakini nje ya uwanja tunakuwa marafiki. Nadhani ile mechi kila mtu alikuwa anaitaka, na kama ulivyoona tension ilivyoanza tulijua moja kwa moja Morocco atakuwa anamwataki sana refari. Kwa hiyo na sisi tulikuwa tunajitahidi tusiwe wanyonge uwanjani, maana ukiwa unyonge mnaonekana mmekubali. Kama wenzenu wanaweza kumwataki refari muda wote, na nyinyi mkiwa wanyonge mnaonekana kabisa nyinyi ni dhaifu. Kwa hiyo na sisi tulikuwa tunajaribu kureact mbele yao, wajue kabisa hii ni mechi dume, kila mtu anaitaka hii mechi. Na mwisho wa siku tumepambana, ndo kama matokeo yaliyotokea. Na nadhani kila mtu ameona, haina haja ya kusimuliwa. Ya ndio imetokea hicho.
Bwana mdogo Brahim Diaz, mchezaji wa Real Madrid ambaye anaongoza kwa mabao. Naona baada ya game ile aliwafuata wote na kuja kuwapongeza. Aliwaambia nini?
Alafu mmoja hapa nataka nikupe kuhusu hiyo Brahim Diaz. Kipindi tunaanza pale kuna mpira mmoja ulipigwa ule. Masalanga aliruka pamoja na yule beki wao yule. Wakina Hakimi walikuwa wanamshinikiza refa aenda kaangalia VAR kuwa ni penalti. Na huku mpira ule waligongana. Sasa alikuja Diaz na Hakimi.
Na Elkabi
Aligongwa ikabi ile.
yeah.
Alikuja Diaz na Hakimi. Baada ya kuja Hakimi alikuwa sana anamforce refa na Diaz naye anakuja sana kumwataki refa. Nikamwambia wewe mbona unamwataki sana refa? Kwa nini umwache refa asifanye maamuzi yake? Kama ataangalia si watu watamwambia ataangalia. Kaanza kubishabisha, mimi nikambishia pale, si unajua. Mwenye mbishi. Baada ya kumbishia pale kaja mpira mwingine nilimpiga kibuyu.
Kibambi.
Kimpiga bambi. Kuna mpira mwingine tena nikaja nikampokonya. Kwa hiyo nadhani alikuwa ameniclaim. Kwa hiyo baada ya mechi si mimi natoka tunaingia uwanjani, kuna watu tayari walikuwa wameshamuomba jezi. Baada ya kumwomba jezi akamwambia mimi nampa nani? Alphonse yule pale. Alipokuja kwa akamwambia you played very very good, you have very good game. Yeah, continue like that, continue working. Kwa hiyo ni maneno yale ya faraja alionipa na akaniambia nitakupa nini? Nitakupa jezi yako. Tutabadilishana jezi. Ananiambia nitakupa jezi yangu utanipa yako. Akamwambia sawa, hamna shida. Ananiambia nisubirie hapa. Alikuwa anachukua tuzo ile. Baada ya tuzo alikuwa anafanya media tour, akaniomba jezi yangu nilikuwa nimempa. Alikuwa anataka afanyie ile ile ya Taifa Stars, lakini wale viongozi wake akamwambia inabidi avae ya Morocco, inabidi akachukua ile sweta lake, akavaa jezi yake akanipa mimi nikampa kwangu, ndio tukawa tumepiga picha kama vile. Ndio.
Kumbe ujezi umemenya bwana.
Jezi amenipa mwenyewe. Ndio.
Bwana, nani ni nani kubwa sana hiyo. Manake bila shaka sasa hivi utakuwa una deni. Quality yako tunaijua. Una promise nini kuelekea 2027 AFCON ambayo sisi tutakuwa wenyeji? Manake watu tunaamini ni mchezaji kijana ambaye kama tunavyoona quality yako unaijua, Brahim Diaz mwenyewe akakufuata na aka appreciate uwezo wako. Bila shaka hilo ni deni kubwa. Kitu gani ambacho unatupromise sisi wa Tanzania?
Kwanza mashindano yalikuwa ni mashindano mazuri binafsi kwangu mimi, pia hata kwa timu. Ni deni kwangu mimi na pia kwa deni kwa timu kiujumla. Maana nikisema hivyo ni inamaanisha tutakuja kucheza nyumbani. Kama nyumbani watu wote wanategemea tufanye vizuri. Na mimi kwangu mimi nishatengeneza level. Kwa hiyo inabidi level niyoitengeneza bidi nipite. Kwa hiyo sasa inabidi kwangu nikakae, nitulie, niendelee na mazoezi yangu kwa bidii. Nifanye vyote vile kwa walimu wanavyovitaka. Niweze kuwa na consistency nzuri. Na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, afu 2027 nadhani itakuwa bora zaidi ya hii. Ndio.
Upete, kitu gani ambacho unaweza kumwambia Alphonse kwa kumalizia kijana wako?
Mimi sinaga maneno mazuri, ila huwa namwambia tu ukweli mchungu, akamenyane kweli, kwa sababu hii ni tournament. Tournament ina mechi chache kuliko ligi, kuliko michuano mingine anashiriki. Kwa hiyo lazima focus kwenye kila mchuano na kila dakika 90 zinapaswa kuwa bora. Unajua tunasema ofa zinaweza kuja kama hivi, lakini haina maana kwamba lazima ziwe Januari hii. Sasa yeye anapaswa ku prove, na kuna wengine hapa watakuwa wanamsikilizia tu kwamba wacha tuone AFCON ilikuwa ni bahati ama ilikuwa ni uwezo. Kwa hiyo hakuna kipindi ambacho anapaswa kuwa bora kuliko kuanzia sasa hivi Januari mpaka Juni hapa. Anapaswa ku maximize standard yake na ubora wake. Akifanya hivyo tu, ambona shega kweupe tu mbele.
Ndio.
Ndio.
Alphonse, mimi nataka uniambie bwana, maanake najua hivi vitu wote utanielewa vizuri. Kwa wachezaji music inakuwa ni sehemu ya maisha yao. Kuna muziki unaweza kutumia kama motivation kuelekea kwenye mechi fulani au jambo fulani, yani kwamba kukuweka ile akili imerelax. Nataka miziki miwili ambayo umeisikiliza zaidi kwenye hii AFCON na ilikuwa ina maana gani kwako unaposikiliza, yani inaweza ikakuencourage ile ukasema kesho sasa Morocco nataka nikaze sana. Yani miziki gani ambayo ilikuwa inakufanya wewe una relax, inakufanya ufikirie vizuri, usiwe na hofu?
Mimi kwanza kabla kwenda kwenye game nikiwa nasikilizaga mimi injili ya gospel.
Gospel.
Mimi aga nasikilizaga gospel. Nasikilizaga gospel na kuangalia video clips za wachezaji mbalimbali ma midfield kabla kuingia kwenye game ili niweze kuweka akili yangu na kufocus kwenye game. Aga sisikilizi Bongo Flava nikiwa nina kwenye mechi sana sana. Aga nasikilizaga gospel. Nadhani ndio siku ambayo natumiaga muda mwingi sana kufanya ibada siku ya game, maana naamini dakika 90 ni kitu kikubwa na ni muhimu.
Ni vita.
Yeah, ni vita pia.
Ndio.
Kwa hiyo ni muda ambao natumia mwingi sana kufanya ibada na kuangalia video clips nyingi zaidi ili kuweka akili yangu focus na kuwa intelligent, maana najua naenda kupambana uwanjani, naingia uwanjani. Kwa hiyo mazingira yote yani ya akili yangu kila kitu na kitune kuwa kwenye game husika.
Hapo umeni surprise sana video clip zile, bila shaka utakuwa unaangalia midfield nano na ulikuwa unamwangalia sana make.
Nilikuwa naangalia, unamjua Thomas Partey wa Atletico Madrid?
Namjua ambaye alikuwa ameenda Arsenal.
Yule wa Atletico Madrid yule Thomas Partey. Top, kuna Caicedo pia anacheza vizuri. Naangalia video clips za wachezaji wengi, lakini sasa namwangalia Thomas Partey wa Atletico Madrid.
Clip zinakuwa za nje tu au za ndani hapo? Wa ndani hujamwangalia hata mmoja?
Za nje.
Au wa ndani levels zenu ni sawa?
Sitaki bwana Dede.
Bwana, mimi nikushukuru sana bwana. Cha mwisho cha kumalizia kitu ambacho unaweza kuambia hapo Watanzania mafans ambao wanamkubali Alphonce.
Kwanza napenda kuwashukuru Watanzania wote. Kama unavyoona wamenipokea kwa ukubwa na kila mtu amefurahia kazi yangu. Ninachopenda kuambia ni wazidi kunisapoti na wategemee makubwa zaidi kutoka kwangu. Maana bado kijana, bado na nguvu na pia bado na chachu ya mafanikio zaidi na hamu zaidi ya kufanya makubwa zaidi. Na kwa wakati upo na muda upo, endelee kunisapoti, wataona kile ninachokitarajia kukiona kutoka kwangu.
Ndio.
Ndio.
Bwana, mimi nikushukuru sana, ulikuwa ni wakati mzuri sana kuzungumza na kiungo wa timu ya taifa ya Tanzania ambaye anakipiga nini nchi hiyo bwana, Azerbaijan. Bwana, hii ni Spoga TV na mimi ni Saa Dede, nilikupo na Nazareth Upete. Kwa kuwa Upete yupo hapa, commentator bora kabisa wa football, kipindi atafunga yeye na anifungie Kiarabu. Mambo yasiwe mengi. Pisha mbele hapo basha kwa kubaya. Kwa Kiarabu tamem tamem.
Michael tamam.
Bwana wanakusikiliza hapo. Kwa Kiarabu ufunge bwana, Spoga nini hiyo? Tulikuwa na nani hapo kwa Kiarabu tena? Hii shika tu mwenyewe ndio hiyo huu vizuri.
ايوه ايوه. شكرا جزيلا، شكرا مشاهدينا، الجميع مشاهدينا. انا هل تعتقد ما عم استمتع، الجميع ما عم استمتع. الحمد لله، انا مستمتع ولكن
Mwarabu wa Alibaba.
Mwarabu?
Wa Alibaba.
Wa kuagiza.
شكرا جزيلا، شكرا ان شاء الله.